Mtazamaji wangu, na furaha ni kwa sababu ya siku ya leo. Nataka kusema ya kwamba kwanza, kabla sijaendelea kusema jambo lolote, ya kwamba kwa majina naitwa Pastor George Muriithi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimetoka katika eneo la Lower Subukia kule kwa Seges, mahali tunaita ya kwamba kwa eneo ndogo la Nyamamithi. Lakini ningependa tu kujieleza kidogo katika habari za uimbaji ambayo ndiyo nimeanza katika huduma ya uimbaji. Mimi ndiye ambao najiita Lower Subukia Gospel Singers, sio kikundi, lakini ni mimi mmoja, lakini nijiita hivyo kwa sababu ya kusudi langu ni ya kwamba niwe na kikundi, ama ni mwanzo, ni maono ya kwamba kutakuja kuwa na kikundi ambao mimi mwenyewe nitakuwa nikianzisha. Na pendekezo langu kwa mwenye anaweza kutazama zile nyimbo ama kuangalia zile nyimbo kwa YouTube, na furaha sana ni kwa sababu ya watu ambao wanisupport mahala pale, na pia ninashukuru sana ni kwa sababu ya watu ambao wamenishikilia katika huduma hii ya uimbaji, kiongozwa na producer wangu ambaye ni Ben Mwangi pale Nyamakoroto studio ambayo inajulikana kama Alta Record. Nina furaha sana ni kwa sababu ya wachungaji ambao wamekuwa wakinishika mkono hapa na kule. Wa kwanza akiwa ni Pastor Josephat Tali wa kanisa la Bethel House of Prayer pale Shabab, na mwingine ambaye aliyenilea baba wangu wa kiroho ambaye ni Apostle Thomas Mayaka pale Kaptembwa, kanisa linaitwa El Shaddai. Namshukuru Bwana ni kwa sababu ya mambo ambayo yameweza kufanyika. Lakini katika safari hii ya uimbaji kumekuwa na mambo ambayo yanakuwa yakinisukuma, na nina furaha ni kwa sababu ya Mungu, maana hata kama mambo yamekuwa mengi, Mungu ameweza kunisaidia na kunijalia nikaweza kutoa zile kanda. Na pia ningeweza kuhimiza mtu yoyote ambao ni mwimbaji ajitie moyo na ajitie nguvu, maana kama wewe ni mwimbaji na kama hii huduma iko ndani yako, lazima Mungu atakuja kutengeneza njia, maana hawezi akakupea kitu ambacho hakiwezi kukusaidia. Pia ningependa kusema ya kwamba kuna watu pia wako kwenye makanisani. Ningependa kuongea na wachungaji na watu ambao wanasimamia huduma, ya kwamba unakuta ya kwamba kuna watu ambao wana vipawa vya uimbaji, lakini kwa sababu ya mambo ambayo wanayapitia, unakuta ya kwamba wanatengwa. Pengine mtu ni mwimbaji lakini hana lolote, hana pesa na hana mambo mingi wala hana uwezo. Unakuta ya kwamba huyu mtu anawekwa kando. Lakini pia ninashukuru ni kwa sababu pia kuna wachungaji wanafanya kazi nzuri ambao ni ya kuwainua wengine. Unakuta ya kwamba kuna wachungaji wakijua mtu ni mwimbaji, hata kama ya kwamba hana chochote, hana fedha, wanaweza kumshikilia na kuweza kumuinua. Bwana awabariki na watende mema. Katika hii huduma kuna mambo mengi ambayo katika uimbaji tunahitaji. Unakuta ya kwamba katika hali ya kikazi kunakuwa na shida. Unakuta ya kwamba kazi saa zingine unakuta kazi kama hizi ambazo tunazifanya, kazi za jua kali, unakuta ya kwamba kuna shida ya hapa na pale, ukosefu wa kazi, na inakuwa katika safari ya uimbaji inakuwa saa zingine ni ngumu. Lakini Mungu ni mwema, maana hata kama yanakuja mambo kama yale, tunaweza kuendelea tu na ile kidogo ambayo tunapata. Na ningependa kusema tena ya kwamba asante sana kwa sababu ya Bishop Susan Shege, ni kwa sababu ya mahali ambapo alinitoa, aliweza kunitia nguvu na akazidi kunitia moyo sana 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 na kuweza kunielekeza katika njia za uimbaji. Pia mahali alipo Bwana ambariki. Na pia kwamba nimesikia kwamba tumewachwa na mwimbaji mmoja ambao ni wa Kikuyu, Mkikuyu ambao anaimba nyimbo za gospel na secular. Alikuwa anacheza, ni mwimbaji mzuri sana ambao tunampenda. Pia ningependa kutuma rambirambi zangu kule katika hiyo familia ya Salim. Bwana asifiwe. Ningependa watu kuambia pole sana, wacha Bwana akawafariji na akaweza kuwasaidia wakati huu ambao ni mgumu, ambao mwachwa na mmoja wenyu katika hiyo familia. Najua kwamba ni jambo ambalo ni nzito, lakini Bwana ataweza kuwafariji. Pia ningesema ya kwamba katika hii huduma kuna mambo ambayo ninayoyahitaji. Pengine.
Pengine kuna kitu ambayo kinaweza kunisaidia katika uimbaji, nahitaji vyombo, na wakati mwingine nakuta ya kwamba sina huo uwezo. Na kama una chombo mahala pale, pengine ni gitaa, pengine ni keyboard, ni speaker na kitu yote ambayo inaweza kunisaidia katika uimbaji, ingekuwa ni salama, itakuwa imenisaidia, itakuwa imeniinua kwa njia moja ama ile nyingine. Pengine uko na support yote, ni vizuri na ni vyema ukaweza kunisaidia ili tukaweze kuendeleza injili hii. Na utakapofanya hivyo, Bwana atakubariki na atakutenda mema. Mbarikiwe.